Hazina ya ustawi wa maeneo bunge imeleta mjadala nchini, wabunge wakitofautiana na bunge la seneti kuhusu hazina hii. Hili linakuja baada ya mahakama kutupilia mbali hazina hiyo ikisema kuwa inaleta utata wa majukumu. Aidha, wabunge wameapa kupigania hazina hii wakisema kuwa hawataiachilia kamwe.
If there's anything that we are going to die for in Parliament, it is the National Government Constituency Development Fund.
And that's what I wanted to ask.
We shall enact other legislation immediately To give it effect.
to give it effect.
And we shall have this cycle forever. That I can tell you for free.
Mjadala huu sasa umelifanya bunge la kitaifa na bunge la seneti kupendekeza kujumuishwa kwa basari zote ili kuwezesha ufadhili wa elimu kwa wote.
Bursaries, it is wrong to give someone 5,000, 7,000 shillings, yet his fee arrears is 50,000 shillings. And then on top of that, you ask that student to come all the way to Kwale town. You do a huge event, you take photos, journalists are there, you show a dummy check, and I'm getting 5,000 shillings. Surely, I won't even go back to school tomorrow.
Akipendekeza mswada huu katika bunge la kitaifa, mbunge wa Nairobi Esther Passaris amesema kuwa hili litasaidia katika kufanikisha masomo kwa wote wanaotoka katika familia zisizojiweza.
To get involved in bursaries, but then we oversight the ministry, then we provide the resources, then we go to our constituents and we talk to them about the need to actually have money for education. We've put money for housing as a housing levy. Should we think in future about an education levy where money is collected specifically for education, where parents will actually be able to say, you know what, we're not going to oppose this because this education levy is going to ensure that my child goes to school from ECD all the way to secondary.
And there's likelihood that in the absence of the NGCDF, then these funds will be consolidated at headquarters and disbursed to areas where either the president comes from, or the deputy president comes from, or the minister for education, as it is the case today.
Aidha, wengine wanapounga mkono suala hili, wabunge wengine wamepinga wakidai kuwa iwapo wizara ya elimu itashughulikia hazina hii, kutakuwepo na ubadhirifu wa fedha na kuwa sio wote watakaosaidika.
Mheshimiwa Esther Passaris anasema pesa yote iwekwe kwa mfuko moja. Itawekwa kwa mfuko moja, itafikia vipi watu? Tulipigana ili iondolewe kwa mfuko moja, iweze kufika mashinani, ndio iweze kupitia kila mmoja.
Production of the NGCDF, we have had so many day secondary schools in this country, in each and every area of the Republic of Kenya. We realize that almost every primary right now has a secondary school that has been built by the NGCDF.
Brian Amwai, K24.